Sasa basi pia mimi nina kauli yangu ya mwisho. Na mtazamaji, Waswahili husema fahali wawili wanapopigana nyasi ndio huumia. Kaunti ya Embu inafahamu fika msemo huu, kwani kwa miaka 10 iliyopita gavana wa kwanza Martin Wambora na wawakilishi wadi hawakuelewana kiasi cha kuwa Embu ilikuwa kaunti ya kwanza chini ya ugatuzi kumng'atua mamlakani gavana wake. Si mara moja wala mbili, bunge la kaunti hiyo lilimtimua gavana huyo mara 4. Seneti iliidhinisha kung'atuliwa kwa gavana huyo, lakini mahakama ilimwokoa. Haya yote yakitokea katika muhula wake wa kwanza. Tumewasikiza wenyeji wa Embu ambao wamesema mfarakano huo wa viongozi ulihujumu maendeleo. Zaidi wanadai kuwa kutoelewana huko kulisababisha utendakazi wa kaunti kufanywa na watu wachache, na ilikuwa nadra kwao au wawakilishi wadi wao kuhusishwa kwenye vikao vya kupanga mikakati ya maendeleo. Kipengee 185 cha katiba kinaratibu majukumu na mamlaka ya mabunge ya kaunti, ambayo miongoni mwa mengine ni kuunda sheria za kaunti ili kuboresha utendakazi wa serikali ya kaunti, kuwa jicho na sauti ya mwananchi kuhusu utendakazi wa serikali hiyo ya kaunti na kuidhinisha mipango na sera za kaunti kuhusu rasilimali. Wawakilishi wadi mmewasikiza, wametueleza walikotatizika katika kutekeleza majukumu yao kutokana na mfarakano huo. Gavana wa kwanza wa Embu alijitetea mara kwa mara akisema aliwindwa kisiasa. Sasa kwenye ripoti ya baraza la magavana kuhusu ugatuzi iliyotolewa kabla uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita, magavana 21 waliohudumu mihula miwili, miongoni mwao gavana Wambora, walisifia maendeleo katika kaunti huku wakitaja afya na kilimo kama sekta zilizofaidi licha ya changamoto za ufisadi, kucheleweshwa kwa fedha kutolewa na serikali kuu na sheria zilizopitwa na wakati. Lakini baadhi ya wenyeji katika kaunti ya Embu hawahisi kama wao walifaidi. Gavana anayehudumu sasa Bi Cecily Mbarire anasema mivutano hiyo ya viongozi imedhihirika kwa madeni yaliyorithi na ana kibarua cha kuanza kuyalipa kabla ya kutekeleza ahadi zake. Kaunti ya Meru kwa sasa inapitia misukosuko kama hiyo ya Embu. Juhudi za kuwapatanisha gavana na wawakilishi wadi zinaendelea. Mwisho wa siku, maji yakimwagika hayazoleki, na miaka 10 imepita kwa wananchi wa Embu. Wananchi wanapolalamika na viongozi wa sasa wanaponyosha kidole cha lawama, na wakumbusha methali hii: mchuma janga hula na wakwao. Maana yake maamuzi duni, iwe ya raia au kiongozi, huathiri wote, wananchi na walio mamlakani. Magavana na wawakilishi wadi wakumbuke kuwa hakuna nafasi ya kuwa mgumu na msimamo wako katika wajibu wa maendeleo kwa mwananchi. Hata panapotokea tofauti za mawazo, Waswahili wanasema wagombanao ndio wapatanao, na yote ni maamuzi tu ya kuelewana kwa faida ya wote. Na huo ndio waraka wangu, nikikuacha na picha za kaunti ya Embu.